Kwa majina naitwa Salala Nchunga. Ni meneja msaidizi wa shughuli za uendeshaji wa sarafu, ikiwa na maana ya noti na sarafu kwa Benki Kuu ya Tanzania. Hii ni kurugenzi ambapo tuna uendeshaji wake, juu yake kuna mkurugenzi na meneja. Kwa hiyo nia na dhumuni ya semina hii ilikuwa ni kuzungumza na viongozi wa dini, maaskofu, mashehe pamoja na wachungaji, mapadri, ikiwa ina maana tunataka tufikishe elimu ya utunzaji bora wa pesa ya Tanzania, ikiwa na maana ya noti na sarafu, na wao tumewaita ikiwa na maana wana waumini ambao wako chini yao, mikono mingi, pesa hii inapita kwenye mikono mingi. Kwa hiyo ile mikono inaishia kanisani, inaishia msikitini katika kutoa sadaka. Kwa hiyo tunategemea wao wakitambua alama za fedha halali ya Kitanzania wataifikisha elimu, lakini pia utunzaji wa zile pesa, matumizi sahihi, lakini pia mwisho wa siku ile pesa ikikaa kwa muda mrefu inaisaidia nchi kuokoa pesa ambazo zinaenda kutengeneza pesa kurudishia pesa inayoharibika. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ndio kwa dhumuni kuu na limefikiwa kwa kiwango kikubwa. Tumepata kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo imekuwa pamoja nasi katika siku ya leo kuhakikisha hilo lengo linatimia. Benki Kuu ina matawi mengi. Dar es Salaam ni kama sehemu kubwa ya utunzaji au matumizi makubwa, ni jiji la kiuchumi. Kwa hiyo ni sehemu sahihi sana kuanza nayo kwa ukubwa wake na uchumi wake. Tunapozungumzia sarafu, noti pamoja na sarafu ni unazungumzia uchumi, mzunguko wa uchumi. Kwa hiyo baada ya hapo, kama mnavyoelewa, tuna matawi pale Dodoma ambayo ndio makao makuu kwa sasa, lakini kuna Arusha, Mwanza, Zanzibar, Mbeya, Mtwara, ambao wote ni watu ambao wanahitaji elimu. Mwisho wa siku tukiweza kufika kote huko na kuwagusa hasa viongozi wa dini kwa maeneo husika, itatusaidia sana kuwafahamisha waumini wao, na mwisho wa siku elimu yetu itakuwa imefika chini kabisa kwa mtumiaji wa pesa ya Kitanzania. Kwanza tumewaeleza jinsi ya kuitunza fedha katika matumizi sahihi. Unajua sadaka mara nyingi ukienda kwenye sehemu za kutolea sadaka utakuta katundu kadogo ambako watu wengi wanaminya ile hela, wanaikunja kunja mara nyingi ili iweze kupita kwenye kile kitundu. Kwa hiyo njia sahihi basi ni kuweka ile pesa kwenye bahasha, mwisho wa siku ukiiweka inakuwa imenyooka, hiyo pesa itakaa kwa muda mrefu. Lakini kingine kunawezekana kabisa kuna pesa ambazo ni tunasema bandia ziko kwenye mzunguko. Sasa zile zinaweza zikajitokeza kule, wakazipokea katika maeneo ya ibada. Kwa hiyo pesa kama zile tumewafundisha alama ya jinsi ya kuzitambua. Mwisho wa siku fedha bandia sisi inatupelekea kumtafuta anayezalisha ili ule mtandao tuweze kuondoa kabisa. Sasa hawa viongozi ni watu muhimu. Kama wataiona fedha ya namna hiyo, ina maana wanaweza wasimpate muumini, lakini zoezi likiendelea mara kwa mara unaweza ukajikuta unamfahamu aliyeitoa, na mwisho wa siku sisi tukaweza kuondoa mtandao, kwa sababu zile pesa bandia zinavyoongezeka kwenye mzunguko zinaipelekea nchi kuanza kufikiria kuingiza pesa aina nyingine, kutengeneza pesa yenye matirio aina nyingine katika mzunguko.
Naitwa Abdallah Idd Mtitu, ni shekhe wa wilaya Kigamboni, lakini hapa leo ni kaimu mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hakika leo tumejifunza mambo mengi mazuri kupitia BOT na semina tulopata. Tunashukuru kama viongozi wa dini tumejifunza kuhusiana na alama za kujua fedha halali na fedha feki, lakini pia tumejifunza namna ya utunzaji bora wa sarafu, lakini pia tumepitishwa kidogo kuhusiana na sheria ya inayohusiana na sarafu na namna ya kuichezea na vitu kama hivyo. Kupitia semina na mafunzo haya tumeweza kujua thamani ya fedha yetu, historia ya sarafu yetu, lakini tumepata vitu ambavyo tutaenda kwa watu wetu kwa ajili ya kuwaambia, na tunasisitiza na kuwaambia wananchi kwamba sarafu ni umeitafuta kwa jasho lako, lakini ni mali ya nchi, ni katika icon na alama ya utambulisho wa nchi, Unawajibika uiheshimu, uitunze na uhakikishe iweze kubaki kwa muda mrefu ili mzunguko uwe sahihi na hata uchumi wa nchi uweze kukaa vizuri. Lakini tumeambiwa kwamba ni makosa pesa hata yako kuweza kuitumia katika mazingira ambayo utakuwa uitunzi, kuitengenezea mashada, kuikanyaga na kufanya chochote ambacho kitapelekea pesa iweze kuharibika mapema, na hali hiyo inaweza ikafanya BOT sasa itumie gharama nyingine kutengeneza pesa upya na kuleta kwenye mzunguko ambao itasababisha hasara kwa nchi. Kwa hakika elimu hii itasaidia, kwa sababu sisi kama viongozi wa dini tumekuwa tukisaidia serikali na nchi yetu kwenye mambo mengi, yakiwepo corona, yakiwepo mambo ya amani, lakini sasa tunaingia kwenye mambo ya fedha. Lazima tuwaambie kwamba lazima watunze watu fedha. Na kama unataka kumtunza mtu fedha, si lazima utengeneze shada, umwage nyingi. Unaweza kununua, kuandika hata cheki. Na sasa hivi unaweza ukatumia miamala hata ya ki-electronics, ya simu za mkononi, na lengo ni kwamba umpe fedha mtu umsaidie, sio fahari ya ujinga ambayo itaathiri nchi. Kwa hiyo elimu hii tutawafikishia wao, na lazima tuwaambie viongozi, watu wetu walio chini, waumini kwenye makanisa, kwenye misikiti na watu waliotuzunguka wajue kwamba wanawajibika kuilinda, kuipenda, kuitunza sarafu ya nchi. Lakini tumepata faida nyingine kama viongozi wa dini. Sisi ndio tunapokea fedha katika makapu na katika maboksi za sadaka, na kupitia mazingira haya ya pesa za kapu, wakati zingine zinakuja pesa mbaya, watu mtaani hawajui. Kwa kupitia alama, lazima kamati zile zinazosimamia fedha za michango ziangalie ili isipatikane athari sasa ikajikuta kiongozi wa dini amekutwa na fedha feki wakati anaenda kutumia, kumbe ilikuwa kwenye sadaka. Kwa hiyo elimu inaweza ikaleta mabadiliko makubwa, na tunaishukuru BOT na tunaiomba ipanue uelewa huu kwa kutoa elimu zaidi na zaidi.
Na kutujengea uwezo kama viongozi wa dini katika matumizi sahihi ya sarafu ya Tanzania, katika kuitumia, lakini zaidi ya yote katika pia kuitunza ili iendelee kuwa na thamani katika matumizi ya nchi. Mojawapo ni swala zima la utunzaji wa fedha, namna ambavyo tunazitunza majumbani ama tunapozitunza kwenye mifuko yetu, lakini pia katika shughuli zetu mbalimbali ambazo huwa tunazifanya ambazo zinaweza zikapelekea fedha isitunzike vizuri. Kwa mfano kundi la ambalo ni zuri la wajasiriamali wauza mkaa, namna ambavyo pengine wanavyozitunza fedha ili iweze kuwa na thamani ni jambo la msingi sana. Lakini pia kwenye nyumba zetu za ibada, wakati wa kutoa sadaka, tumepata elimu nzuri kwamba tusizifinyange, tusizikunje fedha. Ni vizuri kuitoa fedha ikiwa imenyooka vizuri, ama kutumia bahasha, fedha ikae kwenye bahasha vizuri na kuweza kuweka kwenye chombo cha sadaka. Lakini pia kuna baadhi ya wananchi ama watu mbalimbali ambao huwa wanapenda kuziandika fedha kwa kutia aidha saini zao ama kuandika majina ya kwao ama jina lolote ama kitu chochote ambacho angependa kiandikwe. Ile kwa mafunzo ambayo pia tumeyapata leo ni uharibifu wa fedha ya Tanzania. Kwa hiyo tumepata kitu cha msingi sana.
Nakushukuru sana Padre. Majina yako tena?
Majina ni Padre Dominick Singano, Kanisa Anglikana, Dayosisi ya Dar es Salaam na mtaa wa Mtakatifu Andrea Magomeni.